Wenye dhamana ya kuhakikisha wanakusanya kodi, ili apande cheo lazima akusanye kodi, na ndio ilivyo. Ili apandishwe cheo lazima akusanye kodi, bila kujua anafanyaje. Sasa wewe unayelipa ndio atakaye kuua zaidi. Mimi ningeomba nyinyi viongozi msimpandishe mtu cheo kwa kukusanya kodi, mngempandisha mtu cheo kwa kuzalisha walipa kodi wapya. Kwa sababu gani? Wakituzalisha walipa kodi wapya, kodi italipika tu. Si tuko wengi jamani, tutagawana kodi, itafanya nini? Italipika. Kama wanavyofanya wa mitandao ya simu, wametuzidi jamani. Wa mitandao ya simu mpaka anakuambia njoo nakupa laini bure, nakusajilia na voja bure, kila kitu. Yaani ananivuta ili mradi yeye anajua tukiwa wengi, yeye ndio amefanya nini? Amelipwa kule.
Ninaomba nizungumzie regulatory authorities. Hii nikiwa na maana OSHA, Fire, NEMC na wengineo. Mwenyekiti wa kikao hiki pamoja na timu yako, mwanzoni kabisa hizi taasisi ziliundwa kwa ajili ya kutoa huduma kwa taasisi mbalimbali ambazo ni za umma na sekta binafsi. Na kwa sehemu kubwa tunaamini kabisa ni taasisi ambazo zinatakiwa serikali izifund hizi taasisi ili ziweze kujiendesha. Lakini jinsi miaka inavyozidi kuja, tunaona hizi taasisi zimeanza kutengeneza sura ya wao kwa wanakusanya mapato ya kujiendesha.
Kuna watu wa NEMC, hawa watu wanaohusika na madawa na mambo ya plant. Inakuwaje tunalipa kodi hiyo kwa kutumia USD? Tunatumia dola wakati ni nchini kwetu tunalipa, unaambiwa nenda benki kaangalia USD ndio uje ulipe hapa. Sasa rate zinakuwa haziendani, muda mwingine rate iko juu, wakati tulikuwa tunaweza kuweka kama unataka kulipa NEMC milioni 1 ingekuwa milioni 1. Ukienda kule wanakwambia kabadilisha, unatakiwa kulipa dola 250. Then NEMC wametuwekea mifumo ambayo inakuwa ni migumu sana sisi wachimbaji kwa kutuwekea double taxation.
Hapo mnatufundisha uwizi. Mimi nawaambia kabisa. Hili swala rekebisheni kodi ili kodi ilipo kwa wakati. Kwa sababu wewe ukiangalia ukitorosha dhahabu ukiuza, haulipwi kodi, ukatwi chochote, unauza kimya kimya, unaondoka na hela yako kama ilivyo. Hamna mtu anakuuliza. Lakini ukisema uende serikalini ndio unakutana na mambo kama hayo. Hebu niambie, unaweza kuchagua wapi kama ni wewe? Utachagua wapi?
Sisi tunakusanya kodi kwa kuzingatia sheria zilizopo. Sisi hatukusanyi kodi nje ya sheria. Kwa hiyo tunapokuja kukusanya kodi huko kwenu wafanyabiashara, msituchukie sisi watumishi. Leo hii fursa tuliyoipata hii itakwenda kurekebisha sheria ya ukusanyaji wa kodi, na hivyo mnapokuwa mnalalamika kwamba kuna kodi utitiri, serikali itakapofanyia kazi, basi tusubirie majibu yatakayokuja, lakini kwa sasa hivi tutaendelea na ukusanyaji wa kodi kwa kuzingatia sheria zilizopo.
Mfanyabiashara anaweza akaenda TFS, atatakiwa alipie kule, lakini asilimia nyingine anatakiwa aje alipe halmashauri. Na mara nyingine unakuta mifumo ina changamoto, ameenda TFS labda control number imesumbua, amekuja halmashauri amepewa control number. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ile inamsaidia kudelay, inamletea malalamiko, lakini pia viwango vinatofautiana. Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto na inaweza ikapelekea mfanyabiashara labda kwa kurahisisha amekodi gari yake, ameamua upande mmoja asilipe kwa sababu labda mfumo umemsumbua, akaamua kwenda kuchukua mzigo wake, kwa maana kwa kutumia kodi ya upande mmoja. Anaporudi kuna ukaguzi, anakutwa sehemu nyingine hajafanya nini, hajalipia.
Kama ni kanuni kutunga mpya au kurekebisha, yote hayo yako ndani ya mamlaka yetu. Kwa hiyo nyie, wafanyabiashara wenyewe, lakini nyie pia mnao enforce hizo sheria na nini. Kama mnaona kwamba hii kwa kweli haitendei watu haki, mnaweza kupendekeza kwamba hii inaweza kurekebishwa ikawa hivi, au hii ikatungwa mpya ikafanana hivi. Itakuwa imetusaidia sana na hatimaye inawasaidia na nyie kuja kutekeleza majukumu yenu vizuri.
Nchi zingine huwezi kutoka nje ya mlango. Ile muda unataka kutoka tu, ukifika mahala fulani pale kuna alamu inalia ti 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 ti. Kwa hiyo watu watakushangaa. Kwa hiyo huwezi kutoka na mzigo ambao hujaulipia. Kwanza ni aibu wala kulia. Wewe mwenyewe utaona, yaani mimi na leo inaonekana kama mwizi. Kwa hiyo hata mfanyabiashara hahangaiki kulinda mali yake kwa sababu inalindwa kimfumo. Pale anapotaka kutoka mtu hawezi kumuibia.
Lakini ikiungwa sasa kama hiyo kwa mfano wake, ikaungwa kwenye EFD, itakuwa imemsaidia mfanyabiashara, ataiona EFD sasa imekuwa rafiki kwake.